Prince Dube wanasema ni injuries puncher, ni kutokana na mwalimu wa viungo aliyenaye. Kama una mwalimu mzuri wa viungo, pancha zikusumbui. Na ndio maana unaona majeraha ya Yanga ni machache. Msimu mzima kaumia Pacome tu. Mwingine nani alipata majeraha?
Na Aucho.
Aucho wawili msimu mzima. Ushanisoma. Na namba wanazocheza ni ngumu kazi kazi. Na ukiangalia ile ligi anaumia Pacome, ile mechi anaumia Pacome, Azam wanaamua tu kuwafanyia figisu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Yanga wamelamba dume. Baleke bwana, mimi namhofia sana.
Kwamba akitua Jangwani Simba, yani mashabiki, wewe kama shabiki utaenda.
Tarehe 8 hatuji. Mimi bana sikiliza, na nikienda nisikilize nikwambie, mimi tarehe 8 nikienda naenda kushabikia timu inayoshinda.
Maana naamini mashabiki wengi wana hamu na hiyo tarehe 8.
Ikishinda Simba nashabikia. Ikishinda Yanga nashabikia. Sitaki, sina muda wa maumivu mimi kwenye maisha yangu.
Wakuelewe vipi?
Bro, ukienda kushabikia Simba lakini mimi mpenda burudani, nikienda tarehe 8 nikienda kushabikia Simba nitarudi na hasira.
Lakini wanakufahamu kama shabiki. Sasa kwa nini uwe bendera fuata upepo?
Brother, Yanga hii, Yanga hii, Yanga hii, Yanga hii.
Mchome mapovu, mchome Simba.
Tunachoshindwa tu ni kubadilika, lakini Yanga hii ina balaa. Hakuna shabiki wa Simba anayepinga kauli yangu. Kama yupo ni Kisugu na ni mnafiki.
Kwa tulibebe kuwa bendera itakapoelekea wewe ndipo utakapofuata.
Mwanangu nisikilize. Mimi Mchome Mapovu, tarehe 8 nikienda uwanjani, no matter nimevaa nguo gani, nashabikia timu inayoshinda.
Kwa wewe sio mfia timu kama kina Miko Kisugu.
Mimi mfia timu wa wapi? Alafu familia yangu haifie nani? Mimi sio mfia timu. Tena msiniweke kwenye orodha za wafia timu. Mimi mfia timu. Timu Mo anaenda kusajili wachezaji kwenye ligi zilizofeli. Timu zilizofeli unaenda kuleta wachezaji afu naambia mimi mfia timu. Unaenda kusajili mchezaji timu yake nafasi ya 13, zingine zimeshuka daraja, nafasi ya 8, nafasi ya 5. Unaambia mimi mfia timu. Wachezaji wa bei rahisi wale.
Nafasi zao zinakupa wasiwasi kuwa wachezaji hao wanaweza kawa hawana viwango.
Brother, huwezi kupata, wahenga wanakwambia huwezi kupata kivuli kilichonyoka kwenye mti uliopinda. Mti uliopinda tangu lini ukakupa kivuli kilichonyoka?
Kitakupa shape ya mti wake.
Lazima kupe shape ya mti wake. Sasa wewe unaenda kuchukua mchezaji yuko nafasi ya 13, mchezaji yuko nafasi, timu yake yuko nafasi ya 8. Kama ni mchezaji bora, sangekuwa kama Aziz Ki akaisaidia timu yake kuchukua ubingwa. Huyo ndio mchezaji bora anayemtaka. Unachukua mchezaji nafasi ya 13, nafasi ya kwanza uone wachezaji. Unachukua mchezaji nafasi ya 8, nafasi ya pili uone wachezaji.
Mchome, watu wanajiuliza tu kwenye hiki unachokizungumza, timu ikifanya vizuri Mchome atazungumza nini?
Brother, haiwezi kufanya vizuri. Mpira sio kubeti. Mpira sio mchezo wa bahati nasibu, mpira ni hela brother. Mo kama ana hela angesema si tungechanga. Unaenda usajili wachezaji nafasi ya 8, nafasi ya 13, timu imeshuka daraja, unataka timu yako unatengeneza na yaani unaenda shuleni, sawa? Unachukua mwanafunzi anashika nafasi ya 7 kutoka mwisho, nafasi ya 8 kutoka mwisho, nafasi ya 10, tunasema nyie mtaniwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Unategemea nini? Wao wataenda kufanya vizuri kule. Brother, huwezi kuchukua wachezaji kwenye timu zilizofeli. Kama ni mchezaji bora, angesaidia timu yake kuwa juu. Wewe si mfungaji wewe. Kutana na timu tia magoli, uone kama timu yako haipandi. Lakini unaleta forward kama Saido. Saido tu Saido ana magoli mengi, unasikia anazifunga timu ndogo. Sasa kuna tofauti gani na Mukwala? Oh, Saido anafunga timu, timu haiongezeki point, haifanyii sio kama kina Mukwala. Magoli mengi, timu nafasi ya 6. Umeisaidia nini timu yako? Mimi nachosema hivi, narudia mara ya mwisho. Huwezi kupata kivuli kilichonyoka kwenye mti uliopinda. Hapo tuna beti na tumeliwa. Mo amefanya usajili wa bei rahisi. Yaani Simba hata akachukue kombe la shirikisho, akifungwa na Yanga ana raha. Huo ni ukweli. Yanga atachukua klabu bingwa, akifungwa na Simba ana raha. Yanga walichokifanya huu msimu, walikuwa watu tunachukua chenga chenga, unakusanya chenga chenga, wenyewe wanashusha chuma hii.
Moja.
Inazima. Inazima usajili wote mliofanya wiki nzima, wanaziua tena. Chenga chenga mnakusanya, chenga chenga, kokoto kokoto, wanashusha jiwe hili, wanatimu, wanazima.
Timua tena
Timu inatakiwa hivi.
Wayanga balaha bwana.
Wewe unaenda kukoloa kokoloa, kokolo kokolo, wewe unasajili kikosi wachezaji 10 msimu mmoja, 12, 15, unategemea unaenda kucheza timu au bendi hiyo? Sichekechee unatuletea. Mimi nimemind sana kwa sababu gani? Wataendelea kutuona sisi mamluki.
Sisi Simba isipofanya vizuri sisi tutaongea. Na tukizungumza ndo chanzo cha watu kutuchukia. Ina maana Simba wanatugombanisha sisi wa Mongoli na mashabiki na wanachama wa Simba. Wanaandaa propaganda sisi tuonekane ni Yanga. Bro, huwezi kwenda, yani ngoja nikuulize swali. Unaenda kumchukua mchezaji labda Kongo nafasi ya 13. Nafasi ya kwanza haipo Kongo.
Ipo.
Unaenda Zambia. Bora Zambia tumejitahidi tumechukua nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza haipo.
Ipo.
Unaenda unachukua mchezaji nafasi ya sita. Nafasi ya kwanza haipo.
Nafasi ipo.
Hauna hela, hauna nini?
Tajiri yupo.
Hana hela. Kwa sababu mimi nadhani kwamba unataka kuniambia ile nafasi ya labda aliyecheza nafasi ya 13 ni bora kuliko nafasi ya kwanza. Which in the which mpira huko hivyo bana. Madrid wenyewe hawasajiliji hivyo kizembe, wanachuaga wale top player. Top player bana, anayesumbua timu yake ni nani?
Player.
Yule fulani mlete hapa. Anayesumbua ligi ya Uingereza ni nani?
Sasa pengine na wao wamefanya hivyo.
Fulani mlete hapa.
Aliyokuwa anakiwasha kwenye hii timu fulani, haya huyo aje hapa.
Nisikilize, sio timu. Unachotakiwa nisikilize, wewe unaenda kuinua timu yako.
Kwenye ligi nzima.
Unaenda kutengeneza kikosi. Lazima upate skills player. Upate wachezaji wakubwa. Kwa sababu mimi nadhani mashabiki wa Simba hatuna uwezo wa kuvumilia misimu mitatu. Bro, Azam mashabiki wao wana uvumilivu, Yanga mashabiki wao wana uvumilivu. Simba hatuna uvumilivu. Mimi nakwambia msimu ujao watu watapigana mawe. Utaniambia tunza interview hii, msimu ujao watu wanapigana vichwa. Kwa hiyo sasa Yanga wanachokifanya sasa hivi, kwanza wanatupiga nje ya uwanja. Wakija uwanjani wanamaliza shughuli. Hii vita inaanza nje ya uwanja. Nishakwambia wale watu washatoka katika mpira wa uganga, wanakuja kwenye reality ambao ni mpira ambao ukienda South Africa unacheza, ukienda Ahali unacheza, ukienda wapi unacheza. Zile principles za kwa Mkapa tu, mtu kwamba ukija kwa Mkapa tu ndio una shida, ukienda kule unapigwa. Unajua Young Africans mimi nachowakubali wale ni watu wa kujifunza leo, kesho, kesho kutwa. Yaani Yanga unaweza hata wiki ijayo bado anajifunza kitu kwako. Sasa yeye anachokifanya ni nini? Akikipata anakiboresha. Nani bora zaidi? Yeye na kaboresha.
Bali kujifunza na
Kwa hiyo this time Yanga mi sikufichi. Yanga anakuja kuidominate soko la Afrika, anakuja kuidominate Afrika kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kwanza mambo yake yanaenda kwenye system za mpira. Ukiangalia mambo anayofanya Yanga, ukiangalia mambo anayofanya Real Madrid, unaona yanaendana. Nishakwambia Yanga msimu huu ana malengo mengi. Kwenda nusu finali na kuendelea, kutupiga Simba goli 10 kwenye target yao ipo. Kuja kwenye kuongeza wanachama na mashabiki, ushanisoma, kuuza jezi, kuuza na zile resources za GSM zenye logo ya Yanga. Kwa hiyo huwezi kuyafanya haya yote kama uache wachezaji wako wanaopendwa. Wale ni wachezaji pendwa. Aziz Ki ni mchezaji pendwa wa Yanga. Ki Master anapendwa na wananchi. Na ndio maana engineer alisemaje? Mnamwona yule mwamba aliye jukwani? Yule mwamba angekuwa yupo kijana angeondoka. Lakini kama yule mwamba yupo, Aziz Ki haendi kokote, watu hawakuelewa. Mimi niliposikia tu ile kauli nikasema engineer hawezi kumdhalilisha tajiri yake kiasi kile. Sema watu hawafuatilii.
ukajua chuma kitabaki.
Mimi nilikuwepo siku ile uwanjani. Niliposikia tu ile kauli kwamba yule akiwepo huyo hawezi kuondoka. Ina maana kama angeondoka watu wangefokonyoa zile clip. Kwa hiyo engineer hawezi kukubali kumdhalilisha. Alafu
Sawa, tutoke huko twende kwenye tarehe 8. Inazungumzwa zaidi, wanaimba zaidi, watoto wa 2000, damu inayochemka, damu yenye morali zaidi katika kikosi cha Simba Sports. Wanasimba wengi wanaona kisasi katika siku hiyo ya tarehe 8. Mchome Mapovu, mbona unasikitika?
unajua Watanzania wengi, ndio maana nakwambia mpira haujui. Wanatoa soko la Ulaya, soka la Ulaya wanalileta Bongo. Ukizungumza utasikia Hispania wana wachezaji vijana wameingia finali. Ndugu yangu, lile ni taifa la mpira. Hispania sio Simba. Unajua watu wengi wanaona kwamba walivyotengeneza vile Hispania timu ya vijana, wakaja wakaamini na sisi tunaweza kutengeneza soka la vijana ikawa kama Hispania. Nachekaga sana.
Haiwezi ikawa haraka kichwa.
Wewe subutu. Kwanza mpira wa Afrika mtu mzima ndo ana maamuzi mazuri. Wewe fuatilia. Wanaofanya vizuri wote lazima wana mafaza. Angalia Ahali wana watu wazima, angalia Mamelodi walikuwa na watu. Mamelodi walivyotoa tu watu wazima wakita vijana wamepotea. Lakini Lakini Mamelodi alikuwa wa moto kipindi kile, bado vijana wapo pale, nani vijana wa makamo wale, sio miaka 20, miaka 25, 27, 28 walikuwa wengi.
Na wakina Clatous sasa.
Unajua, sikiza nikwambie, hawa vijana hawajamachua bado, hata balehe saa nyingine hawajapata wale wengine. Wengine saa nyingine sio miaka 20 una umebaleghe, mwanaume anabaleghe miaka 20.
Pale mwenye umri mdogo zaidi 21, wengine 22.
20 tumeambiwa kuna mtoto ana miaka 20 pale. Katoka Geita Gold. Nyie mbona mfuatilii waandishi? Miaka 20 yule. Sasa miaka 20 baleghe una. Mimi miaka 20 sijaanza hata mahusiano.
Wewe Mchome Mapovu.
Sija kabisa. Kwanza mimi sio mtu wa hivyo vitu. Miaka 20 mimi mahusiano sijaanza. Sijaanza mahusiano. Kwa pale kuna vijana wamesajiliwa Simba hawajaanza mahusiano. Haya, niambie hao vijana. Mmoja katoka Niger, Ivory Coast, Zambia, Tanzania, Congo. Angalia hizo doti unazoenda kuunganisha. Unganishe doti hizo. Maana imeenda Misri wachezaji warudi iwe timu. Ni uongo. Ukiangalia, nakupa mfano mdogo, Yanga kipindi anabomoa timu alisajili wachezaji wengi kutoka ligi moja. Watu wakasema tumetengeneza, wameenda kutengeneza bendi ya Wakongomani.
Bendi
Lakini sio Wakongomani, yule alitaka ni chemistry.
ya haraka
Kwa sababu gani? Wale wachezaji wanavyocheza wanajuana.
wametoka ligi moja
Wametoka ligi moja, nchi moja, wanaongea lugha moja. Umeelewa? Sasa unamtoa mchezaji Zambia, unamtoa mwingine Ivory Coast, mwingine unaenda kumtoa Nigeria. Haya, mwingine unakuja unamtoa huku wapi?
Uganda.
Uganda. Wanaongea lugha moja. Kunaongea hata Kiingereza pale hawajui. Kwa sasa inabidi uje utafute lugha ya kuwaunganisha kwanza. Ukishapata lugha ya kuunganisha ndio apply formula zako. Mwalimu anatoka South Africa, ataongea Kizulu wala utamuelewa. Kwa shughuli kweli kweli, wewe sikuniambia msimu ujao.
Lakini kwa asilimia kubwa hapo kuna nchi ambazo zinahusiana kwenye lugha.
Ndio maana nimekwambiaje lugha kuu atakayoitumia ni Kiingereza. Shomari Kapombe English haipandi. Kwa inabidi watengeneze lugha.
Lakini makocha wengi waliopita pale lugha ni Kiingereza. Pia Benchika alikuwa anaongea Kiarabu na Kifaransa.
Hazipandi. Sasa sunaona wanacheza tofauti. Angalia, fuatilia makocha ya Simba, muda wote wanalalamika wakiwa uwanjani.
Lakini Sven Vandenbroeck amepita pale kwa mafanikio na walikuwa wanaelewana na wanacheza.
Ndio maana nimekwambia walikuwa si wachezaji walikuwepo kipindi kile.
Kwa
Sio wachezaji hawa wa vijana. Kwa hiyo mimi nachokiona jamani, msimu ujao mimi nikifuatilia hata posti za Simba, baadhi ya interview za viongozi wa Simba wanasema tunatengeneza timu. Tuna sasa.
tengeneza.